Baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa kiongozi wa ODM Raila Odinga wanawashutumu naibu rais na vuguvugu la Tanga Tanga kwa kukaidi uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
Viongozi hao wamesisitiza haja ya kila Mkenya kupewa fursa ya kushiriki katika kumchagua waziri mkuu na naibu wake badala kama ilivyopendekezwa katika ripoti ya BBI, ambapo rais atakuwa na jukumu la kumteua waziri mkuu ambaye ataidhinishwa na bunge.
Power lies in the hands of the people, not a few elected officials. Hii BBI tunaitaka ikuwe na inclusivity na pia ifungulie kitu inaitwa generational change. Generation change inamaanisha hii nchi isikuwe nchi tu ya watu fulani, iwe pia ni nchi ya watu wengine.
You must read the script if you are a deputy. If you want to survive. Kwa hivyo Bwana Ruto pia must read the script. Ajue mkubwa wake anasema nini.
Will not be deemed to have been implemented until and unless the people give their endorsement and directly. There is no question about that.
It's not everything in BBI which is perfect. And my brother tried to say something at Bomas. Na watu wakaanza kupiga kelele. The truth be said, we cannot have a nation 50 years down the line that you can only have a head of state either from this community or this community. Then you don't have a country.
BBI after amendments saa 6 ya mchana itakuwa hiyo referendum imepita na mambo hiyo imekwisha. Take it to the bank.